Kaka, vipi? Ni wiki sasa inakata, uonekani.
Mavumba, sionekani ulinitafuta?
Sina haja kukutafuta mimi kwa sababu chochoro zako zote nazijua. Ina maana gani sasa kukutafuta?
Sawa.
Ila JP, sifikiri kama mawazo yana manufaa kwako, kwa sababu ni mwezi wa pili sasa, hakuna mafanikio, hakuna chochote kinachoendelea zidi yako, uko vile vile.
Ndio Mavumba, kuna kitu ambacho ukifahamu. Unajua masharti ya wale jamaa waliniambia hivi, nikifikisha watoto 30 walio chini ya miaka 18, hapo ndio naanza kulipwa. Kwa hiyo ni swala la uvumilivu tu.
Usitaki kusema kwamba mnalipana kwa commission, ndivyo mlivyokubaliana, sio?
Ndio.
Rafiki yangu, yaani mimi mwenzio hapa sijielewi. Si unajua alikuwa ni mwanangu wa pekee, na hivi ninavyoongea na wewe babake amesafiri. Je, akirudi nitamjibu nini ili aelewe kwamba mwanae amepotea?
Tatizo la viongozi wetu wanaendesha nchi kwa mfumo wa vijiji, na ndo maana huduma nyingi huwa zinakosekana na uchawi upo.
Ndiyo, uchawi upo, ila nitapambana mpaka nimpate mwanangu.
Unapambanaje rafiki yangu?
Mimi mwenyewe najua. Naomba nisindikize mahali.
Wapi?
Nisindikize huko nje ya mji kwa mganga mmoja maarufu sana, anajulikana kwa jina la Njunju Karinjinji. Naamini anaweza, atanisaidia kumpata mwanangu.
Basi twende, kwa kuwa wewe unamwamini. Hamna shida, tuondoke.
Madima Classic. Natetemeka kibaridi, homa zinapanda na kushuka.
Vipi? Uko poa?
Niko poa kabisa.
Ndio najua wewe ni mzuri sana.
Asante.
Yaani mpaka unanichanganya ni mzuri da.
Hebu taratibu basi.
Nini sasa na wewe? Hilo unajua pia mimi nakupenda sana.
Hivi unajisikia unavyoongea?
Kwa nini unaniambia hivyo?
Hivi nani asiyejua kwamba uko na Dori wewe?
Sawa, nipo na Dori lakini mimi nakupenda sana wewe Dori. Jaribu kunielewa basi.
Yaani unanipenda mimi?
Sana tu.
Na Dori unamwachia nani?
Dori sio kwamba nampenda kivile. Sema nilivyokuona wewe, yani ndio moyo kama mazima kabisa.
Mbona Alex muongo sana? Alafu pia sipendi mimi kusimamishwa barabarani kama hivi.
Sawa. Nashukuru kwa vile umeshaitikia wito wangu, ni tu kanisikiliza tukata dakika kadhaa hivi, basi tu itakuwa imeisha. Si ndio?
Ni hilo au kuna lingine?
Kuna lingine? Basi kama utojali, kwa vile umesema upendi kusimamishwa barabarani hivi, naomba nipatie namba zako niweze kuwasiliana na wewe. Tutaongea zaidi kama utojali.
Namba zangu nitakupa, ila ni kwa masharti. Sihitaji usumbufu na pia sihitaji simu za usiku.
Usijali. Mimi nitakuwa nakucheki mchana, jioni tunaongea, na kuita sehemu fulani tunaongea hivi. Mambo yanakaa fresh, au?
Basi andika.
Okay, 0.
06 56 86 12 61.
Ndio. Namba mtalisi hivi.
Asante.
Haya basi bye. Okay.
Nikisema nisipende bado single inogi.
Mtoto mashallah.
Inakuwaje
Mimi nikimpata huyu mambo yangu yote yatakaa sawa.
Au labda sioni ya mapenzi kwangu miujiza. Mapenzi, oh, miujiza.
Niambie basi ili nikuelewe.
Mwenyekiti,
Ndio.
kuna jambo mimi natamani utambue. Ni zidi ya watoto wanapopotea hapa mtaani ovyo ovyo. Alafu mimi nikiwa kama mwananchi wa mtaa huu, hilo jambo linaniuma sana.
Niambie basi, ufunguke.
Okay. Kwa sasa sijapata ushahidi uliokamilika. Ila nikipata ushahidi uliokamilika nitakuja kwako direct na kufikishia habari zilizo kamili. Na ahidi mimi nitasimamia hili. Nipate ushahidi wa dhati ili nikija kwako nione na ushahidi uliokamilika. Kwa sababu ni kitu ambacho kinaniumiza roho. Kwa nini watoto mtaani wanapotea potea ovyo?
Sawa, kama hujakamilisha hilo jambo na hujui kabisa, basi lifanyie utafiti. Ndio. Ukipata utafiti njoo mimi utanikuta, tutalipatia suluhu, sio na wasiwasi.
Sawa mwenyekiti.
Sawa sawa. Tena. Kuja tu naongea, wamalizi mambo yao, nashindwa kuongea, tutawasaidiaje? Anyway, si ndo viongozi wao, tutawasaidia tu. Ndio tumechaguliwa.
Ni kweli mganga, kama alivyokuelezea rafiki yangu kuwa amepotelewa na mtoto. Na pia hapa unapotuona tumekuja hapa kwako tunakuamini. Na tumekimbia kijijini kwetu maana hawaamini mambo ya uchawi wala uganga. Na sio tu mtoto wa rafiki yangu amepotea. Kile kijiji watoto wanapotea sana na mpaka tumefika hapa. Tunaomba tusaidie.
Mganga, naomba unisaidie. Naamini unaweza kabisa. Tumetoka mbali kote, tumekuja mpaka hapa. Naamini kabisa unaweza kunisaidia. Naomba unisaidie nimpate mwanangu.
Jiji mwize mleve, mwize mleve, mwize mleve, mwize mleve, mwize mleve, mwize mleve.
Jiji, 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 jiji.
Masango gakaya na mbeje kweli abantu bana tatizo. Inaki nguzo na bambeje baina shida sana. Ni kweli hicho kitu kinachochukua watoto ni mtu na ni binadamu kabisa. Anafanya hayo yote, anapelekeshwa masharti ya jini, na endapo ataendelea kufanya hivi atapata nguvu zaidi na kuwa kiumbe cha ajabu. Atatoka kuwa binadamu na kuwa kiumbe cha ajabu. Atawasumbua sana hapo kijijini kwenu na hamtaweza tena kumdhibiti.
Sasa mganga, utatusaidiaje?
Hapa mmefika, hapa ndipo kwa mganga Njunju Kalinjunje. Nitawapa dawa. Mama, unaona hiki kibuyu? Hiki kibuyu kina dawa. Nitakupa hiki kibuyu, ndani yake kuna dawa. Ukifika nyumbani, chukua nguo ya huyo mtoto aliyepotea, chukua na udi, washa ule udi, nuia maneno ya kumrudisha mwanao na hii dawa ukiwa unanyunyuzia kwenye hiyo nguo. Baada ya hapo, niletee hiyo nguo na hichi kibuyu. Sasa hivi muda huu baada ya na isilala na endapo ikilala ukakosea masharti, hiyo dawa itakuingia wewe na hilo jini litakutesa sana na sitakuwa tena na msaada na wewe. Shika dawa hiyo. Chukua! Shika! Usiogope.
Poa, vipi? Alikuwa anakwambiaje yule mshikaji?
Yaani ananionyesha kinoma hivi. Sijui ananitongoza, sijui ananipenda, sijui nini.
Kama vipi miaisho tuishie zetu, achana.
Tuishie zetu.
Njunju Kalinjinje, unafanya yote haya kwa amri ya nani?
Nisamehe mkuu. Sikujua kama haya yote unafanya wewe. Niamua tu kuwasaidia. Nisamehe sana mkuu. Na mimi sitarudia.